Tu Akar.
AKAR DRC, ni mpango gani mnayo kwa sasa ili kuweza kusogeza mbele kipaji chenu cha uimbaji?
Mipango yenye tuko nao ni sa vile nimesema, pour le moment tuko napenda tufaire consommer kwanza public manyimbo zetu za mupya, paske mingi walikuwa réclamer tupate nyimbo za mupya. Maintenant tunabafaire consommer zile maaudio na mavideo, et puis vingine batavifata nyuma, paske projet ni za mingi sana, mais paske batakuwa washaja abonner ku ma réseaux sociaux, batakuwa biko napata programme zote.
Kuna watu wengi ambao wanatamani kufikia level yenu ya kuimba na sasa wanajiuliza ni kitu gani ambacho kinasababisha muweze kuimba kama hivyo ili waweze kuiga kwenu. Yaani wanataka waweze kuiga mfano wenu wa kuimba, sasa wanajiuliza ni
Oui, en fait kusema baimbe sasie, ya kwanza ni kujua yenye viko ndani. Wanajua kama viko besoin ya nini na pourquoi wanaimba, pourquoi wanapenda wakwe sasie, wanapenda wafikia lengo gani. Donc ya kwanza ni ile décision personnelle yenye wanakuwa no muro, et puis ya pili wanaheshimia kazi, paske kuimba mimi nasemaka ni kazi, surtout musique gospel iko kazi ya kuokoa nafsi. Wakati unasema kazi ya kuokoa nafsi, maake unapasha pata pesa, à part pesa unaokoa nafsi za watu. Wala paske kuenda fundisha ifo kushatia kitu kidogo mutumbu wala. Maintenant il faut kutwala kazi au sérieux, parce que ukatwala kazi au sérieux wanakufuata nao watavikamata au sérieux, donc wanakuwa très sérieux parce que ni musique gospel, il faut wanasoma Bible sana, et puis wanakuwa na courage ya répétition na kuwa na mavision za mbele, wanajua tunapenda tukue sawa nani, tunapenda tufanye nini. Il faut courage, donc du courage na prière yulu sasa, parce que Mungu ndio anafanyaka vyote viwezekane.
Mtu akitaka kujiunga na group AKAR DRC ni kitu gani au ni masharti gani anatakiwa kuzifanya? Mtu akitaka kujiunga na group AKAR DRC ni masharti gani anatakiwa kuzifanya?
En fait kujiunga na groupe AKAR DRC kuko partie mbili. Unaweza jiunga comme chanteur au unaweza jiunga comme manager ou sponsor. Et puis ukapenda ukuwe chanteur, il faut kwanza ukuwe sur place, ukuwe disponible ku saa zetu za marépétition. Il faut comportement zako zikuwe ziko passable. Donc tuko wanadamu tunafanyaka zambi, mais quand même il faut watu bakutémoigner que uko mtu mwenye hauna madégâts za mingi. Donc unajikaza kufanya évaluation, kupima sauver kukiroho, donc kujikaza kujisafisha hata kama tuko wanadamu, na kukuwa na amour ya kuimba sana. Ile ni kaya waimbaji, kukaya wa kutusaidia ni ile ni volonté. Unaweza kuwa uko Goma, uko Kini, uko Amerike, uko Butembo, uko Kampala, ni juste kutucontacter, tunakutia mu groupe yetu ya soutien. En fait unakuwa natusaidia kimawazo, kipesa, ile ayo atutie conditions za mingi, parce que quand tuanza kwa ajue imba, mimi anapenda asaidie kipesa au kimawazo au anatupatia akili, donc anatuambia pour que mufike hapa ifale mfanye hivi na hivi na hivi. Donc ni kazi ya Mungu, hatuna maconditions za mingi.
Lingine ni kwamba AKAR DRC mnapofanya cover ya wimbo wa kwaya fulani au wimbo wa msanii fulani, ni faida gani ambayo mnapata baada ya kufanya cover hiyo? Yaani mnapofanya cover ya wimbo wa msanii fulani au wa kwaya fulani, ni faida gani ambayo mnapata baada ya kufanya cover hiyo?
Wakati tunafanya cover ya msanii fulani ama groupe ama chorale, donc faida yenye tunapata ya kwanza ni kuna kwa wenye wanatuita wanapenda tufanye cover ya chanson yabo juu kubasaidia ku promotion, wale wanalipa pesa kidogo ya kusaidia, paske il faut tufanye enregistrement mu studio, waimbaji batakia ku studio, il faut wakuye na transport, il faut wakuwe wakule kidogo wakunye kidogo na wiko natumika, paske batumike mu esprit ya bien. Bon, itatupatia kwanza expérience ya kutumika ile nyimbo yao. Unajua kila watu biko na style zao, biko na koro zao, inatupatia expérience ya kutumika ile yao.
Inatupatia pesa kidogo kisi nilisema, mais aussi inatupatia connaissance ku public ile chorale yenye tunaimbia. Mais aussi kama iko chanson gospel ni evangelisation aussi.
Miongoni mwa kwaya ambazo zinafanya mtindo wa akapela, ni kwaya gani au ni group gani ambayo mnatarajia siku moja, mnapendelea siku moja muweze kukutana nao? Yaani ni kwaya gani au group gani ambayo inaimba mtindo wa akapela na mnatarajia siku?
Oui, en fait ko groupe yenye tulikuwaka napenda zamani, donc tuliwafataka na tungali ba kidogo, ilikuwaka The Voice TZ. Lakini heureusement bale ile The Voice ya Tanzania tushaka kutana na limoya. Pour dire que bale tena hatuna vision ya kukutana nabo, lakini kuko groupe nyingine wanaitaka Pentatonix. Wanakuwa Marekani. Wale ndio wenye tunaweza penda un jour tukutane nao tupreste fasi moya. Jina yao Pentatonix. Sa wanaimbaka mixed music zote. Wanaimbaka muziki yote gospel na zengine zengine zote.
Tunapokwenda kumalizia kabisa hii interview, Delphin Zanzu, ni ujumbe gani ambao unatoa wa mwisho mwisho kabisa kwa ajili ya mafans wenu wa group Akar DRC na kwa ajili ya wasikilizaji?
Ujumbe nyenda pana ya mwisho ni kuambia watu wote bajiabone ku konte zetu YouTube Akar RDC, Instagram Akar RDC, Facebook ni Akar RDC na TikTok ni Akar RDC. Na apart ça tuko na nyimbo za mingi za mpya zenye ziko na kuya, watafata sana, watafurahi vraiment. Kuko ma collaboration tulifanya na wengine wasanii, kuna kwa zenye tulimba si peke, kuna kwa ma interpretation. Donc bajiabone, mimi nawaza kila semaine watapata surprise ya bien sana na watafurahi.
Akotuna yo ata mokolo moko. Luka biso na yo likolo epai ya Tata.
Si la mer se déchaîne, si le vent souffle fort, si la barque t'entraîne, n'aie pas peur de la mort. Si la barque t'entraîne, n'aie pas peur de la mort.
Par la grâce de Jésus.
Si un jour sur ta route tu rencontres le mal, crois en Jésus, il t'aime, il te donne sa paix. Crois en Jésus, il t'aime, il te donne sa paix. Il n'a pas dit que tu coulerais, il n'a pas dit que tu sombrerais, il a dit, allons sur l'autre bord, allons sur l'autre bord. Que tu coulerais, il n'a pas dit que tu sombrerais, il a dit, allons sur l'autre bord, allons sur l'autre bord.
Asante, tunashukuru kwa wote ambao mnaendelea kutusikiza. Ni kwenye kipindi Adventist Melody Waso Media TV. Mimi ni mzee wako, mzee wa kazi Ed Bushiri. Sipo mwenyewe studioni, ila niko naye Belge Muhindo huko kabisa, tukishikiliwa nao Makadam Creation. Aha, anaitwa ni Sarah Lusenge, ndo tuko naye kabisa kwenye vipindi vyetu vya leo. Ni msanii gani wa gospel kwenye East Africa ambaye unapendelea kwamba siku moja uweze kukutana naye? Ni msanii gani wa gospel kwenye East Africa ambaye unahitaji siku moja uweze kukutana naye?
Kwenye East Africa kuna waimbaji wengi ambao ninapendelea kuzifuata nyimbo zao, wananibariki kwenye nyimbo zao na ninawafuata tangu zamani. Wanakuwa wengi, hata siwezi kuwataja wote, lakini nitataja mmoja ambaye anaitwa Mercy Masika, ambaye nyimbo zake nazipendelea sana kabisa. Ananibariki sana na siku moja ninaweza nikafurahi nikikutana naye na tukiimba kwa ajili ya utukufu wa Mungu.
Kimuziki Sarah Lusenge, una experience ya siku ngapi na miaka mingapi ukiimba katika muziki huu wa gospel? Yaani kwenye muziki wa gospel umefanya, una experience ya siku ngapi au miaka mingapi unapoimba?
Kimusic ninaweza kupana labda story fupi kwa ajili ya maisha yangu. Mimi nimezaliwa katika familia ya waimbaji. Mama yangu ni mwalimu wa music. Alisoma music na anafundisha hadi sasa. Alafu mimi nimeanza imba wakati nilipokuwa mtoto mchanga. Nimeanzia kwenye kwaya ya watoto kanisani, kwaya ambayo inaitwa Ikodim. Hapo ndipo nilipokomaa na nikapenda sana muziki, nikapenda sana kuimba pamoja na wengine, hadi nikakuwa na hamu sana ya kuanza huduma ya kuanza huduma ya music na ninaweza kusema experience nilianza tangu zamani, lakini huduma ya music.